Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Katika siku ambao wanazindua au siku tutashinda, tuko na Judith hapa wa Jua Kali, tuzungumze naye mawili matatu au tuelezee habari zake pia. Habari ya umependeza mashallah.
Salama. Asante.
Tuzungumzie kwanza jambo la leo, kuna nini kinafuata?
Kama walivyosema pale viongozi wetu, tarehe 20 kutakuwa kuna usiku wa Pasaka, karibuni sana.
Si ndio? Sikujua kama nawe upo kwenye kikundi hichi, labda nilikuwa nahisi labda kwa sababu usanii una matabaka matabaka, labda nawe huhusiki na masuala haya, kumbe ni familia pia.
Yeah, ni familia yangu kabisa, taasisi ya Mama Ongea na Mwanao.
Sawa sawa. Unajisikiaje kuwa miongoni mwa wasanii ambao wenye umri mdogo, lakini unashirikiana na wasanii ambao walishaanza muda mrefu katika sanaa, wamekuzidi kiumri pia, lakini unashirikiana nao na unajumuika katika matukio yako, experience, na unajisikiaje pia?
Najisikia vizuri na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Hivyo tu Judy.
Ndiyo. Najisikia vizuri, ni mtu yoyote angekuwa kwenye nafasi yangu angejisikia ambavyo mimi najisikia.
Sawa sawa. Hongera bwana, tumeona umeposti Snapchat umehamia kwenye apartment mpya. Mambo yamebadilika sasa Judy.
Hamna, ni mabadiliko tu ya kiuchumi.
Okay. Ile ile umepanga mwenyewe.
Sasa nitapangiwa na nani jamani? Nimepanga mwenyewe.
Watu wanafika mbali, hususan mashabiki bwana Judy sasa hivi sanaa inamlipa vilivyo, au labda kama kuna mengine ni vyema pia mashabiki wakatambua.
Hamna, nyinyi mnatambua kwamba sanaa ya zamani na sasa hivi ni tofauti.
Okay. Kuna Jua Kali sifuri ni nyingi.
Nini?
Sifuri ni nyingi za maokoto.
Mashallah. Bosi wangu anajitahidi. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri mrefu.
Okay. Ni project ile ile tu ama kuna nyingine?
Zipo ambazo hazijatoka, lakini kwa sasa hivi ni hiyo hiyo Jua Kali.
Sawa sawa. Hivi wewe unapokea kama tarakimu za shilingi ngapi mpaka Judy, pengine ujue watu inabidi wajue kwa sababu gani unapendeza, endorsement kama hivyo, ma apartment kama hayo, sio swala dogo kwa umri tu wa kijana binti.
Mshahara wa mtu ni siri, lakini kwa ninachokifanya nastahili hayo yote. Nastahili kupendeza, nastahili kukaa pazuri. Yeah, nastahili kupata kazi nzuri pia.
Sawa sawa. Zungumzie, tupo katika mwezi wa April. Jana tu watu wametoka kuenzi kifo cha marehemu Steven Kanumba, hayati huyu. Wasanii wengi walikuweko pale, hata wewe kama msanii pengine unaguswa na kutambua uwepo wake. Kitu gani pia ukisikia kuhusiana na yeye huwa kinakujia kichwani?
Ni kazi zake tu, alikuwa anafanya vitu vizuri. Alikuwa kwa kipindi kile alikuwa ameshainua vipaji vingi, na kwa sasa hivi unavyoona baada ya yeye kutokuwepo kuna vipaji vingi pia vimekufa. Yeah.
Sawa sawa. Kwenye swala ambalo linaendelea la Nana Dolls, masuala ya manyumba na nini, unajifunza ulikuwa kama binti?
No comment. No comment.
Labda kujifunza tu kwamba kwa namna gani ya kuishi labda, au vitu vingine visiende mitandaoni, au labda usioneshe kitu fulani au kitu fulani uoneshe, au mahusiano usiweke hadharani.
Mimi sijajifunza chochote. Sijajifunza chochote kwa sababu sijafuatilia chochote. Nasikia tu kama ambavyo unavyosikia wewe. So sina cha kuongelea kwenye hilo.
Okay.
Okay, alikuuliza hapo awali kwamba umeonyesha apartment zako mpya ambazo umehamia. So pengine na wewe siku ukifanikiwa ukajenga nyumba yako utaweza kuonyesha mtandaoni kama alivyoonyesha Nana au utafanya siri?
No comment kwenye hilo jamani. Yaani sitaki kuliongelea hilo kabisa.
Okay, sawa. Turudi kwenye apartment zako ambazo umehamia. Unaweza kutuambia ni kiasi gani au bei gani unalipa? Kwa sababu niliona kuna chumba cha viatu peke yake na nguo peke yake, nikasema itakuwa ni pesa ndefu sana,
Milioni 2 kwa mwezi.
milioni 2.
Ndo nalipia pale. Na tukijumlisha zile gharama za 500,000 kwa siku.
No jamani, mimi sikusema ni kwa siku. Ni nguo nilokuwa nimevaa niliulizwa nimenunua shilingi ngapi. Yeah.
Na watu wanaulizana kwamba umekuwa ukialikwa kwenye shughuli nyingi hapa mjini na kila shughuli kiukweli unakuwa unapendeza sana, nikupe maua yako. Watu wanafikiria ni kweli unaigiza kwenye tamthilia ya Jua Kali na inakulipa, lakini ni kama unaenda Mbali zaidi kuliko watu ambacho kipato wamekupangia utakuwa unakipata kwenye jua kali. Pengine kuna source ya income tofauti na kuigiza, unatoa pia.
Wanatakiwa watambue kwamba mimi ni mzuri. Kwa hiyo chochote nitachovaa nitapendeza. Kwa hiyo huenda ile nguo ambayo nilikuwa nimevaa akivaa mtu mwingine haitomkaa kama ambavyo mimi nilikuwa nimekaa. Hapo haihusiani na pesa au haihusiani na nini. Mtu unaweza kuwa umevaa simple tu na ukapendeza. Ni muonekano tu wa mtu.
Bado uko single?
Yeah, bado niko single. Mniombee tu wananchi.
Nafasi labda zipo wazi pia kwa mwenye nia.
Awe tu ana vigezo ambavyo nilivisema basi.
Okay. Labda kwa kukazia ni vya aina gani vigezo hivi?
Jamani, kila siku naviongelea.
Sema.
Huenda mambo yanaweza kubadilika leo, labda ukaongeza kimoja ukapunguza kimoja.
Hapana, yani vigezo ni vile vile.
Okay, issue yako ya kusema moja ya kigezo ambacho ulikisema ni kwamba awe na hela, si ndio? Na ni kauli ambayo ilileta komenti nyingi sana mtandaoni, akisema huyu dada anajifanya anataka hela na ni mambo mengi yakawa mengi. Haikukuletea shida pengine hata watu, familia yako kuambiwa bwana, siku hizi wewe umekuwaje unasema mitandao unataka watu wa hivi?
Hamna shida yoyote, kila mtu anaongea ambacho kile anatamani. Unajua kwenye maisha kila mtu ana malengo yake na ana vitu ambavyo anavitaka kwa uwezo wa Mungu ambao atakuwa amemjalia. Kwa mimi sioni kama kuna tatizo mimi kusema nahitaji kuwa na mwanaume mwenye pesa. Sihitaji kuvumiliana na mtu. Kwa uwe na pesa ndio uwe na mimi. Kama huna hela
Okay, neno kwa mashangazi, kwa sababu unapiga vita sana na mashangazi, tunaliona hilo tukiwa kama wanahabari. Neno kwao kwa wivu ambao wanakuonea.
watulie tu, washakuwa watu wazima. Kwa waache na mimi, huu ni muda wangu, nikifika na mimi kuwa shangazi nitabaki kwenye nafasi yangu.
Okay, swali la kizushi, ushawahi kukutana na mkaka maybe umemuelewa lakini kigezo kikawa tu hana hela?
Sasa
Unaweza kutupa story kidogo?
wapo kumbe,
Hamna shida kukutana naye na vigezo vyote ila akawa hana pesa. Kwa hiyo niliishia tu kumtamani lakini sikuhitaji kuwa naye.
si ndio? Sawa sawa. Kule kwenye jua kali tumeona sasa hivi Femi kama anakupigia pande wewe sasa. Juzi hapa alikuwa anazungumza na mama yake Luka kwamba bwana akupende wewe, mbona wewe binti mzuri kwa kienyeji? Muda wote anaweza akadai kule. Vipi kwa upande wako na hizi habari?
Mimi nimependa Femi kukubaliana kwamba mimi nampenda Luka. Yaani nimependa yeye kuona kwamba mimi namhitaji Luka na namtaka, na ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Yaani ifikie hatua Femi aone kabisa mimi nampenda Luka na yeye hafai kuwa naye. Lakini siombei afe, ila tu yani hicho anachokifanya mimi napenda.
Sasa juzi hapa kuna scene aliposti Isarito ikionyesha kwenye movie ambayo ipo Showmax kule, kuna mabushi alikuwa mengi na mazito, watu tofauti tofauti wakawa wanasema hizi scene, hizi scene. Wewe ni msanii pia, zikija mfumo wa scene za aina zile utakubaliana nazo kwa mfumo gani?
Mimi ni msanii. Msanii ni kama shimo la taka. Chochote unatakiwa ufanye. Kwa mimi hata ikitokea haitonipa shida yoyote. Kwa hiyo inatakiwa tubadilike. Yaani si ni kama hizi, yani ingekuwa hata naruhusiwa hata kuonyeshwa hata kwenye ndio hivyo tu, kuna watoto kuna nini, lakini yani kuna vitu yani vinatakiwa vikubalike tu.
Hata kwa hiyo ukikuwa kwenye hizo scene za mabusu fresh.
Pambe tu.
Okay. Kwenye Jua Kali unaigiza kwamba unampenda Luka wakati Luka na mahusiano yake mengine. Kwenye maisha yako ya kawaida unaweza kuwa au kumpenda mtu ambaye tayari unajua kabisa yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine?
Labda awe na vigezo ambavyo nimevisema na awe na pesa nyingi sana, nitapigana hata ngumi.
Wewe ni Judith ni Mkristo lakini.
No, mimi ni Muislamu.
Kwa hiyo ndoa ya watu wengi sawa.
Kwa uzuri nilionao sidhani kama nitaolewa na wake wanne au watatu, nitakuwa peke yangu.
Lakini umesema kwamba akiwa na pesa sana unaweza kukubali kumgombania.
Ndio hapo nitakapopigana abaki peke yangu, niwe naye mimi peke yangu.
Hebu irudie kwa msisitizo, kwa uzuri ulionao.
Hamna.
Tuambie tujue, ujue uzuri unasema maua unajipa mwenyewe muda mwingine, ila irudie tu kwa msisitizo, kwa uzuri uliokuwa nao Judith. Uwezi?
Siwezi kuolewa mke wa pili, lazima nitakuwa peke yangu.
Okay.
Na Mwenyezi Mungu anijalie kwenye hilo.
Na in case ikitokea labda,
Haiwezi kutokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
si ndio? Neno kwa mashabiki zako. Na apartment yako iko wapi vile?
Siwezi kusema ilivyo, unataka kuniteka.
Neno kwa mashabiki zako wanaokubali na wanaopenda kazi zako je?
Nawapenda waendelee kunisapoti. Ya, vitu vizuri vinakuja.
Si ndio?
La kheri bwana.
Thank you.
Kupendeza utaratibu wako.
Asante.
Kali. Haya.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.